Tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa kutuletea mradi huu wa DMDP katika manispaa ya Temeke. Ukweli umekuwa ni mradi wa mafanikio sana na umesaidia sana wananchi. Katika manispaa ya Temeke kupitia mradi huu tumepata jumla ya kilomita 96 za lami, zingine zikiwa na zege. Unaweza ukaona ni kiwango kikubwa sana hicho. Na tuna masoko 6 ambayo yamejengwa, matano tayari yamekamilika na moja ambalo bado ndio lile tulilopita kule Mbagala Zakhem, ambao tunategemea ifikapo mwishoni mwa mwezi wa pili na lenyewe litakuwa tayari. Tuna jumla ya vituo vitatu vya mabasi, viwili vimekamilika, cha Kijichi na Mbagala Kuu, kimoja na chenye kitakamilika mwezi huu wa pili ambacho kiko maeneo ya Buza. Vile vile katika mradi huu tuna kilomita 15 za mifereji stand alone, ile mifereji ambayo inapita kwa wananchi kuwapunguzia adha ya mafuriko. Vile vile tumejenga detention pond moja iko maeneo ya Chang'ombe pale, ambayo kwa wenyeji wa huku mvua zilivyokuwa zikinyesha shule kama ya Kibasila walikuwa hawawezi kuingia madarasani, lakini tokea tangu tujenge hiyo kitu inakusanya maji pale afu inayetoa kwa utaratibu kuyapeleka baharini. Pia tumejenga kiwanja cha mpira kiko Makangalawe ambako kiko meant kwa wananchi wa kule kufanya mazoezi kwenye kiwanja hicho. Alafu tumejenga kituo cha afya kimoja ambacho tumepita kule Buza. Na katika harakati za kuweka jiji safi tumenunua magari 20 chini ya mradi huu na makonteina 65 skip part, ambapo ndio watu wanaweka takataka zao, afu na haya magari yanakuja kupiki hizo containers na kupeleka Pugu Kinyamwezi. Kwa ufupi tulikuwa na miradi yenye thamani ya bilioni 213 kati ya vyote hivyo nilivyotamka, na tumeshafanya disbursement, malipo ya bilioni 197. Niseme huu mradi umekuwa ni wa mafanikio, umejaribu kuongeza mobility na accessibility. Sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki saizi zinafikika. Hii mifereji imesaidia sana kupunguzia watu mafuriko adha tulizokuwa nazo, kwa saizi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Katika barabara zetu nyingi tumeweka taa za barabarani ambazo kwenye jamii zimeongeza security kwa kiasi kikubwa. Hii mambo ya ukabaji wote umepungua, na vile vile zimeongezea wananchi kufanya shughuli zao, wanafanya to extended hours, ile ambavyo walikuwa wanaishia saa 1 jua likiisha, saizi wana extend, unakuta wanafungua maduka hata saa 5, saa 6 usiku. Vile vile huu mradi umeongeza thamani kwa wananchi wa Temeke, property zao zimeongezeka thamani, na ukipita along kwa hali iliyokuwepo mwanzoni sio hivyo sasa hivi. Watu wamejijengea nyumba nzuri, wamejenga maduka. Shauri ni kwamba pako accessible. Kwa hiyo umetupa vitu vikubwa sana. Though make mradi ulikuwa umelenga kufanya maboresho kwenye low income and planned settlement, kwenye makazi ya wananchi wa kipato cha chini. Of course tumepata changamoto kidogo, maana mnapita na vifaa vyenu na vibrate, nyumba kidogo zilizojengwa na wakazi wetu kidogo ziko wiki, kwa wakati mwingine zina crack, zinafanyaje. Shauri wewe unataka kuachieve kitu chako huku kwa zile vibration kidogo tunaleta mtikisiko kwenye zile nyumba, lakini tulikuwa tunajitahidi kuzifix ili tuwaache kwenye hali zao nzuri. Ukweli pale ile barabara ilikuwa haipitiki moja kwa moja, ni barabara mpya ambayo inafungulia wakazi wa Temeke huko Charambe kuaccess kwenda maeneo ya airport bila kulazimika kupita Kupita huku Mandela Road ambapo ilikuwa ni unapata foleni moja kubwa sana. Ule mradi uko package 4, I mean package 14, ambapo tuna jumla ya kilomita 7.6 za lami ukihusisha kuna daraja pale, afu tuna makaravati 6 mitaa hiyo. Kwa hiyo jumla ya barabara ile na pamoja na stendi ile ya Buza imetugharimu shilingi bilioni 19. Hizo kilomita 97 ni za mradi huu wa DMDP ya kwanza, na kuna mradi mwingine uko mbioni DMDP awamu ya pili ambao tunategemea tutakuwa na barabara nyingi zaidi.